Kariakoo Dabi ama mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sport Club na Young African Sport Club ni moja ya mechi kubwa na yenye kuteka hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania. Pia ni moja ya dabi kubwa barani Afrika, kwani ni dabi ya tano kwa ukubwa katika bara la Afrika. Hii ni mechi inayohusisha timu mbili kubwa na zenye mashabiki wengi nchini Tanzania, na imekuwa na matukio kadhaa ya kihistoria ambayo yamekuwa na athari kubwa kwenye soka la Tanzania. Itigi TV tunakuletea baadhi ya matukio muhimu na yenye historia katika mchezo wa Kariakoo Derby. Historia inaonyesha klabu ya Yanga ilikuwa ya kwanza kuifunga Simba Sport Club magoli mengi kwenye mchezo mmoja. Hii ilikuwa ni Juni mosi mwaka 1968 ambapo klabu ya Yanga iliifunga Simba Sport Club magoli 5-0. Hata hivyo, kipigo hicho kilikuja kusahaulika baada ya Simba Sport Club kuishushia Yanga kipigo cha magoli 6-0. Hii ilikuwa ni Julai 19, 1977. Hiki ndicho kipigo kikubwa kwenye historia ya watani wa jadi. Kwenye mchezo huo ilizaliwa hat-trick ya kwanza na ya pekee katika dabi ya Kariakoo na ilifungwa na Abdalla Seif Kibadeni maarufu kama King Mputa, na ndiye mchezaji anayeshikilia rekodi ya kufunga hat-trick, yaani magoli matatu kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Idi Pazi Father aliweka rekodi ya kuwa kipa wa kwanza kufunga kwenye mchezo wa watani wa jadi alipofanya hivyo Machi 10, 1984. Baada ya kudumu kwa miaka 28, rekodi yake ilikuja kuvunjwa na golikipa Juma Kaseja ambaye alifunga. Hii ilikuwa ni Mei 6, 2012 ambapo Simba iliitia adabu klabu ya Yanga kwa kuifunga mabao 5-0. Kwenye historia ya makutano timu hizi inakumbukwa mchezo wa Novemba 9, 1996. Hii ndiyo iliyokuwa mechi ambayo imezaa magoli mengi katika historia ya watani wa jadi, ambapo mechi hii ilimalizika kwa sare ya kufungana mabao 4-4. Mchezo huu ulipigwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Abdalla Msamba ambaye kwa sasa ni marehemu ndiye anayeshikilia rekodi ya kufunga goli la mapema zaidi kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Alifunga goli hilo sekunde ya 56 katika mchezo uliopigwa Aprili 26, 1997. Oktoba 20 mwaka 2013 ilishuhudiwa dabi ya Kariakoo yenye mvuto wa aina yake baada ya klabu ya Yanga kwenda mapumziko wakiwa wanaongoza magoli 3-0, mashabiki wakiamini kuwa mechi hiyo imeisha. Cha ajabu, kipindi cha pili kiligeuka na kuwa cha Simba Sport Club ambapo Simba walisawazisha magoli yote matatu na kumalizika kwa sare ya 3-3. Licha ya kuwa na rekodi mbalimbali kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, hata hivyo mchezo huu umekuwa na vitimbu vingi na nsitofahamu kibao. Inakumbukwa Mei 8, 2021 mchezo wa watani wa jadi uliahirishwa muda mchache kabla ya mechi kuanza baada ya bodi ya ligi kutoa ratiba ya mabadiliko ya muda wa mechi, jambo lililozua utata na kusababisha mechi isichezwe, ingawa mashabiki walikuwa tayari wameujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu hizi pia zinapokutana basi panakuwa na mambo mengi. Kwa mfano, timu mojawapo lazima itaingia kupitia milango isiyo rasmi kwa madai ya kuepuka mazingara. Dabi ya Kariakoo ni dabi inayochezwa ndani na nje ya uwanja. Mashabiki wa soka nchini huwaambii kitu juu ya mchezo huu mkubwa unaoteka hisia za mashabiki wengi. Itigi TV tumekusogezea baadhi ya rekodi za watani wa jadi ambazo zimedumu kwa muda mrefu. Jina langu ni Ramadhani Juma, endelea kusubscribe chaneli yetu ya Itigi TV kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.